Kisa kama hichi kimeanza ndoto na kikaishia kwa kuhakikika ndoto kama ile. Sayyidina Yusuf alayhi salam anakuja kwa babake, ya abati inni raaitu, nimeota, nimeona katika ndoto. Ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin, ewe babangu, mimi nimeona nyota 11, nikaona na jua na mwezi, nimeziona zikinisujudia. Sujud katika sheria ya Nabii Yusuf haikuwa haramu, eh? Si kama sheria yetu, haifai mtu kumsujudia mwanadamu. Raaituhum li sajidin. Kwa hivyo imeanza na ndoto. Ndoto ile amemweleza nani? Amemweleza baba, ya abati, ewe babangu, kuonesha kuwa baba ni nguzo, baba ni ngome katika maisha yako. Na ndio maana maulama watuambia baba yako akiwa yupo hai, hata kama umri wako ni mkubwa, unabaki kuwa ni kijana, na siku atafariki utazeeka, hata kama umri wako ni mdogo. Ya abati. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi kutoka kwa Sayyiduna Abu Darda anatuambia, alwalidu awsatu abwabil janna, baba mzazi wa kiume ndiyo mlango wa katikati wa peponi. Kwa hivyo anarudi kwa babake, kwa sababu hakuna anayeweza kukupenda mahaba ya dhati, anayeweza kukupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kiukamilifu kama wazazi, ikiwa ni ndugu, ni mshirika wako wa maisha, ni jamaa, wanaweza kukupenda kimaslaha, kwa sababu sisi wanadamu mambo yetu yanaenda kimanufaa. Ikiwa nanufaika na wewe nitakupenda hata kama uko katika batil, na ikiwa sinufaiki na wewe nitakuchukia hata kama uko katika haki. Tunakwenda kimanufaa zaidi. Anarudi kwa baba, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba ila akhiri alaya. Na hapa somo ambalo kwamba tunalipata ni kuwa mtu atakikana awe na mwelekezaji mwenye kumpa nasiha, mwenye kumuongoza katika maisha yake. Sayyiduna Yaqub alayhi salam, kama mtu mzima, kama mtumi ambaye kwamba anateremshiwa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaona mbali, amwambia ya bunayya, ewe mwanangu, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, usiwaeleze ndugu zako ndoto uloyota. Anamzuia. Kwa nini? Asema fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi ndugu zangu. Naam, ndugu zako watakufanyia vitimbi. Na mara nyingi sisi wanaume hii aya huwa tughafilika nayo, eh? Mara nyingi sisi tuhifadhi inna kaidakunna adhim. Utasikia mtu akwambia bana, wanawake wana vitimbi vikubwa kweli kweli. Na Mwenyezi Mungu anasema inna kaidakunna adhim. Na alipozungumzia vitimbi vya sheitani alisema inna kaida shaitani kana dhaifa. Angalia kaid, vitimbi vya sheitani dhaifu, vimezidi vitimbi vya mwanamke. Kwanza maneno haya ni maneno ya Aziz, si maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasema yeye kutoka mwanzo, yani anamnukuu Azizu Misra. Tofauti na inna kaida shaitani kana dhaifa, ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka mwanzo. Alafu ikiwa wanawake wana vitimbi, na hawa waliozungumziwa katika hii aya ni kina nani? Fayakidu laka kaida. Saidina Yusuf hakuwa na ndugu wa kike, ndugu zake wote walikuwa wa kiume, na pamoja na hivyo walimfanyia vitimbi. Kwa hivyo vitimbi viweza kupatikana kwa jinsia yoyote, iwe ni jinsia ya kiume, iwe ni jinsia ya kike, bali anaweza kuwa mwanamume akawa na vitimbi kushinda hata mwanamke. Anaweza kuwa huyo mwanamume akawa na vitimbi kushinda hao wanawake. Fayakidu laka kaida. Na ndio maana maulama wanasema lau Sayyiduna Yusuf angekuwa na madada, lau angekuwa na ndugu wa kike, Sayyiduna Yusuf alayhi salam angetiwa katika a'maqul qalb, sio katika a'maqul jub. Allah angetiwa ndani ya moyo, sio ndani ya kisima, kwa sababu ndugu wa kike wanajua njia ya hub, hawajui njia ya jub. Wanajua njia ya mapenzi, lakini njia ya kisima hawaijui. Na lau angekuwa na ukhti mmoja tu.
Basi angefuatilia athari yake akahakikisha amemrudisha kwa babake ama kwa mzazi wake, kama alivyofanya ukhti ya Sayyiduna Musa alayhi salam alipomfuatilia mpaka akahakikisha amerudi katika hudhni ya mamake. La taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida, zuia. Sasa ikiwa Sayyiduna Yusuf aambiwa usieleze ndoto yako, sisi tuenda kueleza mangapi? Si ndoto ya hakika ambayo kwamba yanajiri katika maisha yetu, sisi tuenda kueleza ni mangapi? Huyu anakatazwa ndoto, sisi tueleza ya hakika. Haitoshi, huyu anaambiwa ala ikhwatika, kwa ndugu zako, sisi tunakwenda kueleza wa nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fakulla dhi ni'matin mahsud, takeni msaada katika kukidhi haja zenu kwa kukaa kimya. Pale unakwenda kumwambia mtu unadhani ni mtu anakupenda na kutakia kheri, kumbe ndio hasid mkubwa. Unakwenda kumwambia ndio jambo linavurugika. Fayakidu laka kaida. Kwa hivyo Sayyiduna Yaqub alayhi salam anamzuia Sayyiduna Yusuf asieleze ndoto, sio mambo ya kawaida, ndoto kwa ndugu zake. Sisi tunaeleza mambo ya kawaida kwa watu wa nje. Fayakidu laka kaida inna shaitana kana lilinsani aduwwun mubin. Anamalizia Sayyiduna Yusuf alayhi salam, ama Sayyiduna Yaqub kumwambia Sayyiduna Yusuf, hakika shaitani amekuwa kwa mwanadamu ni adui wa wazi. Hapa Sayyiduna Yaqub alayhi salam anatupa somo muhimu sana ambalo kwamba wengi wetu tunaghafilika nalo. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kuwa adui wetu wa wazi wa asili wa kwanza mkubwa ni nani? Ni shaitani, si ndugu zetu wala si jamaa zetu, lakini sheitani huyu ndiye anayechochea, ndiye anayewaingia wale ndugu zetu na jamaa zetu na waliokuwa karibu na sisi wakatufanyia vitimbi. Si asili wao kufanya, ni kughuriwa na sheitani. Inna shaitana yanzaghu bainahum, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, hakika sheitani anachochea kati yao. Kwa hivyo inabidi uwe makini wewe, usimfungulie mlango sheitani akakutumia ukawa ni silaha ya kumfanyia vitimbi ndugu yako. Inna shaitana. Kwa hivyo ukhuwa unabaki kuwa pale pale na haki iko pale pale, na ndio maana mwisho Sayyiduna Yusuf alayhi salam Mwenyezi Mungu alimkutanisha na ndugu zake, wakalia, wakakumbatiana, wakapatana, wakawa ni kitu kimoja, wakatambua kuwa aliyewagawa nani? Shaitani. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, kama alivyosema mwisho mwisho wa kisa, baada ya kuwa shaitani alikuwa amechochea kati yangu na ndugu yangu. Kwa hivyo ile falsafa ya kuwa al-aqarib aqarib, wengine wanasema al-aqarib jamaa ni aqarib, ni mange hao, wako tayari wakati wote wataka kukuuma, wakutie sumu, ni pale watakapoathirika na shaitani. Lakini asli la asli ni kupatikana mawadda na mahaba. Kwa hivyo mtanabahishe mwenzako ukimwona anatoka katika njia, anafuata maslaki ya shaitani na kuchochea, umrudishe katika njia ya sawa. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin.